Dayari ya Mapenzi.
Baby, mbona unaondoka hata husemi chochote?
Kuhusu nini?
Mkeo nimekupikia chakula, umekula umeshiba, hata kusema asante mke wangu nikafarijika. Unaona kazi?
We kichaa nini? Bila mimi kutafuta pesa na kuleta hapa nyumbani, ungepika hiyo asanti yako?
Baba, ndo yamekuwa hayo.
Unapoongea na mimi uwe na cha maana cha kuzungumza, sio unajiropokea tu.
Sawa mme wangu, naomba unisamehe.
Kama hujajua, tambua kuwa mwanamke ni kama jua. Unaweza usione umuhimu wake, yaani kila siku unaenda mjini, jua lipo tu na unaliangalia, lakini haufikirii umuhimu wake kwako. Wakati mwingine likiwa kali unaanza kulalamika kuwa linachoma na linakera. Lakini ukitafakari kidogo tu utajua kuwa bila jua maisha yasingekuwepo. Hebu chukulia mfano, mchana kungekuwa giza tu kama usiku, nini kingetokea? Chakula tunachokula ni kwa sababu ya jua. Mvua ikinyesha sana, mafuriko yakitokea, tunatamani jua. Kwenye baridi tunatamani pia jua. Hatuliwazii kwa sababu lipo tu na linatimiza majukumu yake kimya kimya bila kelele. Hiyo ni sawa na mwanamke. Ukishaoa kuna mambo ambayo mwanamke huyafanya na baada ya muda unaanza kuyaona ya kawaida tu. Chakula kinakuwa mezani kila siku, hujui kinapikwaje na vyombo vinaoshwaje. Anabeba mimba na watoto wanazaliwa, hujui maumivu anayoyapitia. Unachojua wewe ni kutabasamu na kucheka tu mbele za watu ukijisifia, watoto wangu hawa. Hata mkigombana unasema niachie wanangu, wewe nenda tu. Utafikiri unajua maumivu aliyoyapitia kipindi anawaleta duniani watoto hao. Watoto wanaumwa mpaka wanapona, haujui hata wameponaje. Wanalia usiku, huwazi hata nani alikuwa akiwabembeleza. Ukirudi unakuta nguo safi, chumba kisafi, hutoi hata shukurani kwa kuwa ushasahau kuwa kuna mtu ndiye anayefanya usafi huo muda wote na anafanya vitu vyote hivyo kama jua bila kelele. Lakini wewe ukitoa 2000 ya sukari tu utamsimangia hadi ndugu zake kuwa unawalisha wewe. Hebu siku moja aondoke akuachie hao watoto unaojisifia kila siku kuwa ni wa kwako. Uanze kuwapikia na kuwaandaa kwenda shule. Ufue nguo zao na za kwako pia. Unaweza kuajiri mfanyakazi lakini hawezi kufanya hata nusu ya kile anachokifanya mkeo. Kwani yeye atafanya kama kazi tu na mkeo anafanya kwa mapenzi. Hahitaji umlipe chochote zaidi ya kumtimizia majukumu yake na kumheshimu kama mke katika maisha yenu. Dayari ya Mapenzi. Vuta picha, umeamka mkeo hayupo. Watoto wanataka kuogeshwa, kunywa chai na kwenda shule. Hapo unatakiwa uwahi kazini na mchana watoto wale. Muheshimu sana mkeo. Kuna mambo mengi ambayo anayafanya ukiambiwa uyafanye wewe utachanganyikiwa. Na mkeo huyafanya yote hayo kwa upendo. Mwanamke anachohitaji kwa mume ni upendo na heshima tu. Mhudumie, mpende, mpe upendo, muheshimu na umuonyeshe kuwa kwako ana umuhimu mkubwa. Mfanye mkeo atabasamu kila mara na familia nzima itabasamu. Hii ni maalum kwa wanaume wote mliooa na wale mnaofikiria kuingia kwenye ndoa. Mungu awaongoze mkawe waume bora kwa wake zenu na kuutambua mchango wao. Maana dunia bila jua hakuna maisha, na nyumba bila mwanamke hakuna furaha. Dayari ya Mapenzi.